Kuna mtu anampenda Yesu ambaye amesikia kilio chake, Yesu ambaye amekuja kukuokoa, ametuokoa na ile damu yake ya thamani imetuweka huru. Kuna mtu anamwambia Yesu asante kwa ajili yako. Wewe niko ambaye niko, ninakwambia asante. Jehova ninasema asante. Bwana wa mabwana ninasema asante. Bwana wa majeshi ninasema asante. Alfa na Omega ninasema asante. Kuna mtu anamwambia Yesu asante hapa. Kuna mtu anaona kazi kubwa ambayo Yesu ameifanya kwenye maisha yake. Haleluya. Lakini pia kwenye kitabu cha Kutoka alijitambulisha akasema, mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Ukisoma Kutoka 15:26 pale akasema sitaweka ugonjwa ndani yako. Haleluya. Ukienda kwenye Isaya anasema kwa kupigwa kwake sisi tulipona. Huyo Bwana atuponyaye akakubali kupigwa pale msalabani ili mimi na wewe tupone. Haleluya. Sema ni Yesu tu. Sema ni Yesu tu. Kwa hiyo anajitambulisha kama Mungu anayeponya. Na ndio maana sisi tunasema sasa hivi ukija tunapokuwekea mkono, sio sisi tunaponya, ni Yesu ambaye amejitambulisha kama mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Haleluya. Haleluya. Sio mimi ndimi mchungaji nikuponyaye. No, Bwana ndiye anayeponya na jina lake ni Yesu Kristo, ndiye anayeponya. Kwa hiyo ukija hapa sisi tukaweka mkono, anatumia miili yetu kwa sababu hawezi kushuka na kuweka mikono. Kwa hiyo akiga kinachokuweka pale, nguvu inayokuponya pale ni ya kwake, inaingia ndani yako na kukuponya. Haleluya. Amen. Yeye ndio anayebariki. Tukikuwekea mkono pale ni ile nguvu yake inaingia ndani yako na kukubariki. Haleluya. Ukisikia wewe njoo wekewa mkono, hata kama unakuja kila siku, just come. Njoo kila siku. Ukisikia jamani tunaweka mikono, njoo. Usimwangalie mchungaji anakwenda kuniwekea mkono. Mimi sina kitu cha kukupa. I have nothing. Mwenyewe nimelipiwa damu na Yesu ili nipone. Nakuwekea nini? Haleluya. Haleluya. Mwenyewe Yesu alikuja kuniokoa kwanza, wao ndio mimi. Nakupa nini? Sina. Nilicho nacho ni ile tu nikutume, nenda, tukasema ndio. Ukishasema ndio, kama Musa unaweka tu, kama Musa alikwambia nyanyua mkono juu, akanyanyua, maji yagawanyika. Ndivyo mnasema mweke mkono, unaweka, yeye anamaliza. Haleluya. Haleluya. Ukielewa hivyo, wala huji kumtafuta mchungaji hapa. Unamwambia Yesu, nimekuja kufuata mkono wako, nimekuja kufuata nguvu zako. Unakuja hapa, unakuja kutafuta nguvu za Mungu, sio mchungaji. Hapa sisi tunaweka ni Mungu ndo anayetenda kazi. Na ndio maana kuna mwingine ukimwekea mkono, ukiweka mkono, kuna mwingine anaweka mara moja inaisha, anakuambia hiyo nimemaliza. Kuna mwingine muda mrefu ni mpaka yeye akwambie kwamba hilo nimelimaliza. Akwambie nimelimaliza, maana yake anajua limekwisha, anaondoka, anajua limeisha hilo. Haleluya. Sio sisi tunaofanya kazi, ni yeye mwenyewe. Ni yeye mwenyewe na anafanya kwa jinsi zake mwenyewe. Ndio maana unaweza ukafika hapo ukaona mtu anamwekea mkono, utashangaa mkono umeshuka umeingia tumboni. Sio wewe, usio ukasema mbona ananiwekea. Ni yeye anajua kuna shida pale kwenye tumbo, kuna shida kwenye, labda mtu amekwambia, lakini unaweza ukashangaa umeenda hivi, umeenda. Ni yeye mwenyewe anayekujua. Haleluya. Sisi ni vyombo tu tunapelekwa kama namna hii. Mtendakazi ni peke yake. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Hivi kuna mtu anampenda Yesu hapa? Kuna mtu anampenda Yesu zaidi? Kuna mtu anampenda Yesu zaidi? Kuna mtu anampenda Yesu zaidi kuliko jana? Unampenda Yesu zaidi kuliko jana? Unampenda zaidi kuliko asubuhi? Tunataka tumpende Yesu zaidi na zaidi. Haleluya. Amen. Ndio maana tunaimbaga ule wimbo tenzi namba 92, inasemwa tenzi namba 92. Nani anajua? Tuimbe naye. Tutaimba beti ya kwanza na kitikio. Tenzi namba 92 inasema, nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue lake. Unapoimba wimbo huu, hebu imba kwamba ninatamani nimjue Yesu zaidi kila saa. Ninapomjua asubuhi, jioni nimjue zaidi kuliko nilivyomjua asubuhi.
Na siri ni kusoma neno lake. Ukisoma neno lake asubuhi, mchana umeongeza sura nyingine, unakuta umemjua zaidi, amejifunua zaidi, alafu unazidi kumpenda zaidi, alafu unazidi kuwa karibu naye zaidi. Haleluya!